Sadisan, nukta ya sita, hikmatu mashru'iyatiha, hikma ya kuwekewa sheria. Kwa nini hii zakatul fitri imewekewa sheria? La'alla min abrazi ma'alimiha at-tashri'iyya, huenda miongoni mwa mambo mahususi yaliyopelekea kuwekewa sheria, wa asrariha adh-dhahira, na siri zake za wazi, na siri yake iliyokuwa ya wazi, annaha tuzakki nafsa almu'min, hiyo zakatul fitri inataharisha nafsi ya mu'min, wa tutahhiruha, na inaitaharisha mimma qad ya'laqu biha, kutokana yale ambayo huenda ilikuwa imeambatana nayo, min athari al-laghwi warrafath, kutokana athari za nini, mambo ya kipuzi na maneno mabaya ambayo alikuwa ameyazungumza athnaa siyami Ramadhan, kile kipindi cha funga Ramadhan. Wa annaha tasunu karamata almu'min, na zakatul fitr inasafisha karama ya mu'min. Wa tahfadh lahu izzatahu, na inahifadhi utukufu wake. Falmu'minu aljai'u, mu'min aliye na njaa, qad yattaruhu ju'uhu, huenda ikamsukuma ikamlazimisha njaa aliyonayo, ila an yas'ala an-nasa yawm al-Eid, ikamsukuma njaa aliyonayo kuwaomba watu siku ya Eid. Wa fi dhalika min adh-dhilla, na katika hilo kuna udhalili ndani yake. Wa fi dhalika min adh-dhilla, na katika hilo kuna udhaifu ndani yake. Unajua kuomba ni sifa mbaya sana ambayo inakufanya mtu uwe dhalili. Yule muomba anakuwa mtukufu, wewe unayeomba unakuwa dhalili. Sasa muallif hafidhahu Allah ta'ala akasema hii njaa alionayo huyu alikawa amefunga, huenda ikamsukuma kuomba watu siku ya Idi. Wa fi dhalika min adh-dhillati wal-inkisar, na katika hilo kuna udhalili na unyonge. Ma yatanafa ma'a izzati al-mu'mini wa bahjati al-Eid wa sururihi, jambo ambalo linapingana na nini? Linapingana na utukufu wa mu'min na furaha ya siku ya Eid na tabasamu ambayo atakiwa awe nayo, lakini anaikosa. Wa hiya tuhafidhu ala binai almujtama. Kwa hiyo sasa zakatul fitri, kwa sababu imewekwa hii hali ya Muislamu kuwa dhalili akaombe, inaondoka. Kwa hiyo miongoni mwa hikma za nini zakatul fitri nini? Idkhalu sururi ala qulubi au fi qulubi almu'minina au almasakin, ni kuingiza furaha katika nyoyo za maskini ambao hawana kitu cha kula katika ile siku ya Eid. Wa hiya tuhafidhu ala binai almujtama'i almuslimi mutaawina, na hii zakatul fitri inajenga jengo la jamii ya Kiislamu yenye kushirikiana, mutakafilan, na yenye kutoshelezana yenyewe kwa yenyewe, mutarabitan, yenye kuungana yenyewe kwa yenyewe. Yash'uru ba'dhuhu bishu'uri alba'd, inahisi maumivu kupitia maumivu anayoyapata yaliyojitokeza kwa baadhi yao. Yahusu alghaniyu bialami alfaqir, anahisi mtu tajiri maumivu anayoyapata mtu fakiri. Fayahnu alayhi, basi akamsogelea, wayatifu alayhi, na kumuunga, wayuwasi, na kumliwaza, min fadli mali, kupitia nini? Fadhila za mali yake. Fatasfu an-nufus, basi kwa kitendo hicho zikasafika nafsi, watataalaf, na zikaungana nafsi, wayabtaidu shabahu at-tafarruqi wal-hasad, na lile tabaka la kutengana na kuhusudiana likakaa mbali na wao, walbaghdha, na kubughudhiana, wadhaghina, na kuwa na vifundo, hilo hali ikaondoka.
Kuonesha kwamba miongoni mwa njia ambazo sisi ahli sunna wal jamaa salafiyun tutakikana kuzitumia ni nini? Ihsanu alfuqara wal masakin, ni kuwafanyia ihsani mafakiri, maskini, watu wasiojiweza, watu wanaohitajia, wajane na mfano wa hao. Hilo jambo linapelekea kuwavuta watu katika kukubali haq alladhi antum alayhi, ambayo nyinyi mko nayo. Na ushahidi wa hilo ni hii hadithi inayomzungumzia kisa tena ile yule bedui aliyokwenda kwa Mtume salama, Mtume wa Allah akasema mpeni mbuzi huyo. Alipopewa mbuzi, Mtume yule bedui akasema kuambia watu wake, ayuha nasu aslimu, enyi watu ingieni katika Uislamu, fa inna Muhammadan alayhi salatu wassalam, kwani Muhammad yuti ataa man la yakhsha alfaqa, anatoa utoaji wa yule ambaye haogopei ufakiri. Ama sisi ahlu sunna jamaa tutakapokuwa ni mabakhili, tutakapokuwa ni wachoyo na mfano wa hivyo, basi hizo tabia zinawafukuza watu na kuikubali haki ambayo nyinyi mko nayo au mko juu yake. Kwa hiyo tusizembee kutoa zakatul fitri, tujitahidi kutoa zakatul fitri. Kila mmoja afanye maandalizi, kila mmoja afanye maandalizi ya hilo, ili nyinyi ahlu sunna wal jamaa muwe na sura ya kuhurumia watu wasio na kitu siku ya Eid. Sabian, jinsul mukhraj, jinsi ya kile kinachotolewa. Jinsu al-mukhraj, jinsi ya kile kinachotolewa zakatul fitri. Yukhriju almuslimu sadaqata alfitri, atatoa muislamu sadaka ya kufuturu, min ghalibi ta'ami ahli baladihi, kutokana na chakula kinacholiwa sana katika na watu wa mji wake. Min tamrin, kutokana tende, au urzin, au mchele, au bir, au buri, birrun au birrun au bir au birrin, au ngano, au zabibin, au zabibu, au aqtin, au dengu, au ghairi dhalika, au vitu vyakula vingine visivyokuwa hivyo. Almuhimu, jambo la umuhimu, an yakuna ta'aman liladamiyin, hiyo ni chakula ambacho kinapendwa sana wanadamu. Kwa hiyo zakatul fitr inakuwa ni qutul balad. Qutul balad ni chakula ambacho kinapendwa sana na watu wa huo mji, ambapo katika miji yetu sisi chakula ambacho kinapendwa sana ni mchele. Kwa hiyo wewe nunua mchele ukawapi ukatoe zakatul fitri. Isije ukaenda, kuna mtu mmoja amewahi kunipigia simu ananiuliza, ndugu yangu bwana, mimi nina mtama, je, nafaa kutoa zakatul fitri? Mtama sio qutul balad, sio chakula kinacholiwa sana na kupendwa sana katika miji yetu. Mwingine akapiga simu akauliza, je, inafaa mimi nikaenda kutoa zakatul fitri mahindi? Mahindi yanaliwa sana, lakini sio qutul balad, sio chakula kinachopendwa sana katika miji yetu. Kwa hiyo huwezi kutoa mahindi. Wewe unakula mchele afu mwenzako ale sembe siku ya sikukuu, haiwezekani. Kwa sio qutul balad. Tayib. Nane, ikhraju alqima au ghairiha. Ikhraju alqima au ghairiha, kutoa kima cha pesa, kutoa zakatul fitri kima cha pesa badala au kitu kingine, yani imma ukatoa pesa au ukachukua nguo ukaenda kumpa mtu fakiri au maskini au kitu kingine chochote kile. Nini hukumu ya hilo? Inafaa? La yajuzu, haifai ikhraju sadaqatil fitri, kutoa sadaqatul fitri min ghairi ta'am, kwa kisichokuwa chakula. Fala yukhrijuha min athiyabi, asitoe zakatul fitri kutokana na nguo, walfurush, na makapeti, wal awani, na vyombo, wasairi al-amtia, na vitu vingine vya starehe, hairuhusiwi kutoa hivyo. Kama la yujzi'u Kama isivyotosheleza ikhraju alqimati, kutoa kima cha pesa, ala sahihi min kalami ahli alilm, juu ya kauli iliyo sahihi kutokana na maneno ya wanachuoni. Kwa nini? Lianna dhalika khilafu ma amara bihi rasulullah. Hata kama akakwambia yule fakiri kwamba mimi bwana mchele nimepewa, kwa hiyo mimi ninachoomba hapo zakatul fitri, kwa sababu na wengine na masharti hayo, kienda kumpa zakatul fitri na kwamba wewe baba, mimi mchele nimepewa tayari, umejaa mwingi ndani, sasa mimi naomba unipe pesa, naomba unipe pesa hiyo zakatul fitri yako hiyo, naomba unipe pesa, nitaenda kununua ninachokitaka. Wewe ukichukua ukimpa, inakuwa ni sadaka tu kama sadaka nyingine, lakini sio sadaqatu madha alfitri, sio sadaqatu alfitri. Kwa nini? Lianna dhalika khilafu ma amara bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu jambo hilo ni kinyume na vile ambavyo ameamrisha Mtume alayhi salatu wassalam. Waliannahu la yusawwighu lana an nughayyira waqtaha, na kwa sababu ni jambo ambalo haliendani na sisi, si sawasawa kwetu sisi kubadilisha wakati wake. Fakadha, yani kama isiwezekana, anasema waliannahu, na kwa sababu la yusawwighu lana, haifai kwetu sisi an nughayyira waqtaha, kubadilisha wakati wake ule ambao sheria imetuwekea tuitoe. Fakadha, vile vile la nughayyiru jinsaha, haifai sisi tukabadilisha jinsi yake. Kwamba kama isivyowezekana kutoa zakatul fitri leo, mfano wake kusema mimi bwana zakatul fitri natoa leo, jambo hilo halifai, basi vile vile jinsi yake hicho kinachotolewa haifai kukibadilisha, kwa sababu aliyekukataza kubadilisha wakati wake, aliyekuwekea sheria ya wakati wa kutoa zakatul fitri, ndiye aliyekuwekea sheria ya kile ambacho watakiwa kukitoa zakatul fitri. Kwa hiyo kama umemtii katika kile kinachotolewa, kama umemtii katika wakati wa kutoa zakatul fitri, vile vile mtii katika kile kinachotolewa zakatul fitri. Walianna ikhrajaha nuqudan, na kwa sababu kuitoa zakatul fitri katika mfumo wa pesa, yubiduha an kauniha sha'iratan dhahira, jambo hilo linaiweka mbali zakatul fitri kuwa kwake nini? Alama inayoonyesha Uislamu ya waziwazi. Umechukua pesa umempa, basi jambo limeisha. Hapana shaira hapa, hapana alama inayoonyesha Uislamu. Yahsunu bilmuslim an yakilaha, basi inapendeza kwa Muislamu kupima hicho chakula. Yahsunu bilmuslimi, inapendeza kwa Muislamu na inakuwa bora an yakilaha, kupima hicho chakula amama ahli baitihi, mbele ya wanafamilia yake, liyarauha, ili waione hiyo zakatul fitri, wayasurru biikhrajiha, na wawe na furaha, wapate furaha kwa kuitoa hiyo zakatul fitri. Yani sio malizie juu kwa juu, inapendeza pia ukawashirikisha nani? Watu wa familia yako. Kama ni kilo 30 basi unakwenda pale unapima mbele yao, wajue kwamba sisi tumetolewa nini zakatul fitri. Lakini yeye anaambiwa tumeka yote shatoa tayari, wala hajui kama ametolewa na wala hajaona sura ya hilo. Unamnyima kipande cha furaha. Unajua ukishafunga alafu ukajua kabisa zakatul fitri yangu ni ile inaenda kutolewa, kuna furaha fulani unaipata. Sasa hiyo tunawanyima watu wa majumbani mwetu. Tayib, miqdaruha, kiasi chake, qadruha kilowani wa rubu', kiasi chake hiyo zakatul fitr ni kilo 2 na robo. Hiyo na mawqif kilo 2 na robo. Na baadhi ya ahli ilm wanasema kilo 2.5, na baadhi ya ahli ilm wanasema kilo 2 na kilo 3. Kilo min alburri aljayyid, kilo kutokana bur iliyokuwa nzuri, au ma yuadiluhu, Au ile inayofanana nayo, lianna zanata as-sa'i ba'da at-tatabbu'i, kwa sababu uzito wa pishi baada ya kufuatilia kwa kina, kilo wani wa rubu alkilo, ni kilo 2 na robo kilo. Wa hunaka min ahli alilm, na wako katika ahli alilm man awsalaha, waliofikisha hiyo pishi moja ila 3 kilowati, mpaka kilo 3. Wa minhum man jaalaha kilowaini wa 40 jaraman, na wako waliosema ni kilo 2 na gram 40. Walihtiyatu matlubun, na kushika tahadhari katika jambo hili ni jambo linatakiwa. Wewe usichukue ile chia chini kabisa, ichukue ile ambayo kidogo imefanya imenyanyuka. Usichukue kilo 1, kilo 2 na kilo 2 na robo. Wewe jitahidi uchukue hata kilo 2 na nusu ambayo ndio tunaitumia mara nyingi sisi. Na ukiweka kilo 3 au la, ni bora zaidi. Wa hunaka min ahli alilmi man awsa. Tayib, hiyo ni nini? Miqdaruha. Tayib, waqtu wujubiha, waqtu wujubiha, wakati wa kuwajibika kwake.